Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Neno la Bwana kwenye somo la kwanza bado linazidi kuwapatia wana wa Yuda matumaini juu ya kusamehewa dhambi zao na kuandikiwa sheria ya Mungu mioyoni mwao. Hiki kitakuwa ni kipindi cha neema kwa wana wa Israeli, kwani mara nyingi walishindwa kuzitii sheria za Mungu kwa sababu waliwategemea sana wale walimu wao wa sheria wawatafsirie sheria hizo, na mara nyingi hawa walimu waliishia kwenye kuwafundisha sheria za uongo au kwenye kuwapatia tafsiri ambazo sio sahihi au sio za kweli. Baadhi ya walimu na baadhi ya manabii waliotegemewa hawakuwa wa kweli na waungwana, kwani baadhi walikubali hata kurubuniwa na viongozi na matajiri, alimradi tu basi watoe unabii unaofanania na ule tamaa za wale viongozi waliokuwa wanataka. Hivyo basi nabii leo anatangaza kipindi kipya na cha furaha ambapo Mungu ndiye atakayeziandika sheria zote mioyoni mwa wanadamu na watazifahamu. Watu hawatahitaji tena mtu wa kuwatafakaria. Hili ni kweli ndugu zangu, kwani sasa sheria za Mungu zipo mioyoni mwetu. Yesu alipokuja ametafsiria sheria za Mungu, ametueleza ufalme wa Mungu unafanana na nini, ametueleza mambo mengi, na haya yote yapo mioyoni mwetu. Yesu alikwisha kuja na kutufunulia juu ya namna njema ya kumwabudu Mungu na kuzitii amri zake. Hadi leo sheria zake zimekwisha andikwa mioyoni mwetu, na kwa kweli tunazitambua sheria hizi. Dhambi tunazifahamu, na kwa kweli Yesu amefanya kazi kubwa sana kutufundisha sheria hizi bila kuhitaji mtu wa kuzitafakarisha. Jambo la namna hii limetufanya sisi wanadamu basi tuingie kwenye wajibu tena mkali sana zaidi au mkali sana. Ni kwamba hakuna cha kujitetea tena. Tunafahamu sasa sheria za Mungu, hakuna cha kujitetea. Ni kwamba sheria za Mungu tumekwisha zifundishwa na zinafahamika. Ni lazima zifuatwe kwani zimeandikwa ndani ya mioyo yetu. Lakini basi siku hizi tumekubali kuruhusu vitu kama baadhi ya filamu za kihunihuni, mitandao ya kijamii, baadhi ya mawaidha tu ya watu ambao si wacha Mungu. Tunajifunza huko na baadhi ya wasanii tunaona kama wao ndio walioshika ukweli, wao ndio wanaojua maisha. Baadhi ya watu ambao ni maarufu celebrities, tunaona ni watu ambao ndio wafundishaji, yani tunaona kama Yesu anatupotezea muda. Baadhi ya hawa watu wanaiangamiza dunia, kwani ndio wametuletea mitindo mbalimbali ambayo kwa kweli sio mitindo pengine ya kuvaa vibaya, ya kutembea na maneno machafu. Tufuate sheria ya Mungu aliyokwisha iandika mioyoni mwetu. Wengi wetu tumefundishwa tangu tukiwa wadogo, tukiwa watoto wa Yesu, tumejua vizuri, lakini tumefika katikati, tumekuwa kubwa, tumeanza kupata akili, tumeanza kufuata vitu vingine ambavyo sio. Tufuate ile sheria iliyoandikwa mioyoni mwetu ambayo Mungu aliandika mioyoni mwetu kwa kupitia wazazi wetu. Tuache tabia za kujifunza funza vitu kwenye mitandao, tena vitu ambavyo si sahihi, ambavyo si vyema, au kufuatafuata staili ambazo sio za, wala sio za kikwetu, wala sio za adabu, ambazo hizo hazipo, hazijaandikwa katika mioyo yetu. Tufuate yale mawaidha mazuri tuliyofundishwa na wazazi wetu, ambapo wazazi wetu walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya ukaribu wao na Mungu, kwa sababu ya kufundishwa na Mungu. Katika Injili tunakutana na Petro akimkiri Yesu kama Masiha, na Yesu anafurahi sana. Nasi tumkiri Yesu kama Masiha wetu, hakika tutafurahi na hakika tutafurahisha moyo wa Yesu. Basi tumkiri Yesu kama Masiha kwa kukubali kufuata maagizo yake, kwa kukubali kushika sheria zake ili zizidi kuandikwa mioyoni mwetu, kwa kuitii sheria hiyo usiku na mchana, na kuachana na mambo mengine ambayo sio sahihi, namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kuhusiana na watu, namna ya kujibu hata tunapoulizwa jambo, namna ya kutoa faraja kama Yesu alivyokuwa anatoa faraja. Watu wakikuwa kutana na Yesu wanapata faraja. Leo Yesu anamwambia Petro kwamba amempa mamlaka, atakachofunga mbinguni na duniani kitakuwa kimefungwa, akifungua mbinguni na duniani kitakuwa kimefunguliwa. Hii ni nzuri sana, nishawahi kusema kwamba hii itakusaidia kwenye maamuzi yako. Kabla hujaamua kitu chochote, ikiwa ni kiongozi, ikiwa ni nani, jaribu kuuliza, ili jambo nalo liamua huko mbinguni litapita? Hivi Mungu analipa baraka?
Au ni vionjo vyangu tu hapa duniani ninavitumia tu? Lakini leo Yesu pia anamwambia Petro arudi nyuma baada ya Yesu kusema kwamba atateseka. Lakini Petro anajaribu kumpeleka pembeni na kuanza kumwambia haitakuwa hivyo. Yesu anamwambia rudi nyuma. Tujue Petro alimchukua Yesu pembeni. Hii Yesu alikuwa nao wote, lakini Petro anamchukua Yesu pembeni. Hii tufundishe wale ambao wana vikao baada ya kikao. Vikao vya pembeni mara nyingi sio vizuri sana, huwa vinaishia kusengenya na kuleta maafa. Kwa hiyo wale ambao pengine ikiwa ni kwaya, mlikuwa kwenye kwaya, mmeimba, alafu mkaenda mkatoka, nendeni nyumbani. Vile vikao vingine baada ya kwaya, sijui baada ya nini, huwa vinaleta tafaruku sana. Wakati mwingine vinaishia tu ni vitu ni vikao vya kusengenya ambavyo havina baraka sana. Kwa hiyo kikao baada ya vikao, kikao baada ya kikao cha jumla mara nyingi vinakuwa ni vya masengenyo, sio vya kujenga sana. Kwa hiyo uwe makini, mara nyingi shetani huvitumia hivyo. Lakini pia tunasikia Petro ambaye ameshasifiwa na Yesu, shetani ameshajua kwamba huyu jamaa ni maarufu, huyu ni mtu anayependwa. Na sisi tujue kabisa shetani anaweza kututumia sisi pamoja na maarufu wetu. Shetani anapenda kutumia watu maarufu, kwa sababu watu maarufu wana conviction, anajua atapata wafuasi wengi. Kwa hiyo na wewe kama unasifiwa, kama umekuwa maarufu, basi tena usali, uombe ulinzi wa Mungu, kwa sababu shetani yupo karibu, anakuinda usivyofikiria. Basi nakutakia siku njema, maombezi ya Mtakatifu Dominiko. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.